Karibuni katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni, bado tukiwa na Ras Kadjole, mzee wa kumwaga moto, mzee wa kutiririka, mzee wa storyteller. Wadau wetu wa kipindi cha maisha ughaibuni, nadhani kuna watu wengine wananitumia message wanataka waone South Africa matukio yale. Kwa hiyo tulikuwa tumesubject kitu kimoja kwamba tufanye tours ya kwenda South Africa kwa kwenda kwa basi, ambao kwa kwenda kwa basi kama tutashirikiana wadau mbalimbali ambao kipindi chetu cha maisha ughaibuni, kama mnaweza kutuchangia nauli, hata Ras Kadjole, kama kumchangia Ras Kadjole, mimi naweza nikatoa kwangu mwenyewe nusu, lakini Ras Kadjole itabidi atolewe nzima, lakini kwangu mimi naweza nikatoa labda nusu, tukaenda South Africa kupitia njia ya basi, akatuonesha vituo, akatuonesha, tukaenda mpaka Gugulethu, tukaenda mpaka si wapi, tukatembea sehemu zote, maeneo yote, au sio Ras Kadjole?
Maeneo yote yale ndio hivyo hivyo Babu Seif.
Kwa kama mnataka hivyo tu tufanye ili mali muone, basi muweze kuchangia nauli, na nauli nadhani ni 600,000 kwa mtu mmoja kwenda na kurudi.
Yes, inafika hapo.
600,000 kwenda na kurudi South Africa. Lakini hii 600,000 tupige maximum labda 800,000 kwa mtu mmoja. Kutakuwa na chakula na nini, kwa sababu safari ni ya siku 5 nadhani, au sio?
Siku 3 sasa hivi, siku 3.
Siku 3 eh? Ni siku 3 kwenda South Africa. Kwa hiyo kama mtaweza kutuchangia, ili mradi na watakaochangia tutaunda grupu kwa ajili ya kuona mchango wenu ambao unaoenda. Bwana Babu Seif, mimi nimechangia kiasi hizi hichi, tutakuweka kwenye grupu, utakuwa unaona miamala na uingia. Kama bwana fulani kamechangia 50,000 laki, tunaweka kwenye grupu, jamani huyu kachangia kiasi kadhaa. Tutaanzisha grupu la WhatsApp ambao la kuchangia kwa ajili ya Ras Kadjole na mimi kwenda South Africa kwenda kuona sehemu zizi ambazo alizozipitia Ras Kadjole, na kuwa ndugu zetu.
Na kuona ndugu zetu wengine wanavyoishi katika mazingira yao wanayoishi bichi, maeneo tofauti tofauti wanapokaa, kwa Langa, Gugulethu, tukisema Khayelitsha, Woodstock, yani ziko sehemu nyingi wanazoishi, Blue Down, Bellville, Belhar, kote huko wabongo wapo Babu Seif.
Au unasemaje? Wapo, tutakwenda. Na pia tutaweza tukabatika tukaenda kwa Ngulego,
Ngulego ndo Gugulethu ni wa 11 ndo kwao, yani pale Umkosi.
Gugulethu 11 ndo kwao. Tutaenda kwa Mr. Lee, kwa nani ule, yule mwingine to nani ule?
Rylands kwa Mr. Lee. Yupi?
Yule mwindi mwingine to nani ule? Yule mwenye matatu ule akisoma sana Qur'ani ule.
Ya, yule kwao ni wanaita kwao wao ni mining begi.
Na to nani vijana yake vile nani?
Mwenye matatu Mr. Jalali, Mr.
Jalali.
Jalali, Mr. Jalali naye.
Kwa hiyo tutapata kwenda kumwona Mr. Jalali, tutapata kwenda kumwona Mr. Lee, tutapata kwenda kumwona Ngulego. Wadau tunaombeni muweze kutuchangia safari hii at least mpaka ikifika mwezi wa huu wangapi, wa tatu, unaenda wa 4 sasa hivi, mwezi wa 6 au mwezi wa 5 mwanzoni, basi tuandae safari ya kwenda South Africa.
Huu mwezi wa 3 naisha.
Mwezi wa 5 mwishoni au wa 6 mwanzoni kwenda South Africa. Kwa hiyo tunaombeni wadau mbalimbali mwenye kipindi cha maisha ughaibuni muweze kuchangia, na tutaunganisha kwenye grupu ile grupu tutakayoliweka. Ukinitumia hela tunakuingiza kwenye grupu, unakuwa unaona miamala ya watu ambao mbalimbali ambao waliofanya miamala, unajionea mchango ambao tunaofanya sisi.
Nao waliochangia.
Tupate at least kwenda na kurudi tupate 800,000 au 900,000 pamoja na chakula na nauli, kila kitu yani. Kwa hiyo tukipata kwa mtu mmoja 900,000 tunakwenda South Africa kwenda na kurudi, au sio?
Taona ndugu zao wengi tu.
Sema usije ukaniacha huko ukanikimbia.
Hamna.
Hamna
Yaani ndugu zao wengi wataona mazingira ambayo labda wewe ukikaa huku Tanzania unaona watu wa South Africa labda waliotoka huku wanaishi maisha bora mazuri, lakini kuna watu wanatamani hata leo bora arudi nyumbani kuliko maisha anayoishi anayopitia ugumu wake.
mazingira mazuri nyumbani pitia.
Babu Seif.
Basi sawa, tutaje namba zetu za kuweza kuchangia kwa ajili ya safari ya tours kwenda na Ras Kadjole, ambayo ni namba kuchangia ni Vodacom 0756 na 21 24 35. Tuweke namba hii special kwa ajili ya kuchangia. Namba hii special kwa ajili ya kuchangia safari ya kwenda South Africa pamoja na Ras Kadjole. Namba ni 0756 21 24 35. Hiyo ndo namba kuchangia, ni Sefu Suleimani au Sefu Hamisi Suleimani, itakuja hilo jina.
Uweze kujoin na sisi kuchangia ili kwenda South Africa, kwenda kujionea mambo ambayo alihadisia Ras Kadjole chini ya daraja wapi, au kama kuna mtu ambaye anaweza kutudhamini safari hii akajitolea peke yake, wallah, kama kuna watu ambao ndururu ndururu wanasema nini nasemaje ile kuna Kiswahili
Maeneo alikuwa tunaishi hayo. Bandu bandu maliza gogo.
au ile churuchuru si ndondondo. Kwa hiyo mdogo mdogo hivyo tutaochanga, basi tutakwenda South Africa pia.
Chururu si ndondondo. Utafikia malengo.
Malengo ambayo tunataka kujiwekea mwezi wa 6 mwanzoni au mwezi wa 5 tuende South Africa. Tuanze pale story za Ras Kadjole pale tulipoishia pale Ngulego, baada ya kuja ghetto pale, baada ya kuja kule kwa marasta.
Tulipoishia kwa marasta mule ndani.
Na hiyo ilikuwa ni awamu ngapi kunyolewa nywele hiyo?
Hii ilikuwa awamu ya pili babse.
Awamu ya pili kunyolewa nywele.
Kwa sababu wao imani yao unapofuga rasta ukifeli ukiwa huendani na miondoko ile ya kirasta, wao wananyoa nywele zako.
Kirasta.
Wabongo wengi tu wameshakatwa katwa nywele.
Sawa sawa.
Mwingine anakutwa rasta alafu eti anakutwa katika nyama choma, eti ananunua anachukua nyama wakikuchimbukia marasta wanakata nywele, hufai Kwa sababu imani yao ya marasta kule Babsefu kwamba mtu yoyote anayechangia kula nyama, yani anachangia mauaji ya wale ng'ombe, mbuzi, sawa, anakuwa sio mtu sahihi.
Anakula. Picha hapo hapo ufai. Sio mtu sahihi, ni muuaji.
Yani ni muuaji. Ndio maana marasta wanakula mboga mboga, kwa sababu una uwezo wa kuchuma na kesho tena ikaendelea ikatoa mazao mengine ukachuma.
Mboga mboga tu.
Lakini ng'ombe huwezi kukata mguu huu ukasema nile mguu kesho huu utaota tena.
Utaota. Okay.
Ndo imani yao, yani kwamba mtu yeyote mwenye kula damu basi anachangia hata vita, yeye anashereheka navyo. Ndo hiyo kilichokuwepo kwa marasta. Basi Babu Sefu bwana, badala ile Ngulego kuja pale, nimewafuata ndugu zangu, mmewaita, akaambiwa ndio, lakini wewe ndo hawa unaowaharibu.
Aha.
Anaambiwa Ngulego. Ngulego anaambia mina andi mdelelilo awa babantu man, awa babantu machomi zangu izi bra twashala songe man pale pasekaya. Basi katika yale pale wale yule manishishi akanambia, Rasta, you can go now, unaweza kwenda.
Kwenda?
Basi mimi nikatoka na Ngulego, tukawa tunarudi zetu njiani, huku twarudi taratibu. Ngulego ananiambiaje, ukadiole hao omarasta man, ing'ondo zao hazisebenzi man, mina babantu bafuna kuntubula mina indoni mina andiwatubuli bao. Anaambia wao wanataka kunipiga mimi risasi, kwa nini mimi nisiwapige wao?
Wapige wao.
Mimi namsikiza, anaambia ing'ondo yao haisebenzi lo, marasta. Anaambia hao akili zao hazifanyi kazi.
Hazifanyi kazi.
Basi tukarudi mpaka home na Bunju pia tukarudi mpaka home. Ngulego sasa tumekaa mle home, Bunju akatoa unga kilalo hicho kaficha mwenyewe, tukawa tunavuta unga. Ni mimi nikamuuliza Ngulego, Ngulego man, zo zindo zihamba kashe ni nini zapilelenga zo zindo? Naambia hivi vitu vinavyoenda hivi lini vitakwisha? Anaambia mina ndiazi man, vyapelelenga lini zo zindo man? Hao babantu baifuna iwa man. Anaambia watu wanataka vita. Nikamwambia Bunju, wamsikia ndugu yako anavyosema. Huku naongea na yeye lakini Kiswahili naongea na Bunju. Mwisho wake Ngulego ananiambia jindoni man, mimi mna man. Yaani kwa nini nyinyi mnaniongelea mi?
Mimi?
Nikamwambia Ngulego akona mtu man ateta wena man. Anambia moja bra. Ndio trust ni anaambia mimi nawaamini nyinyi. Nikamwambia grand Bunju. Ngulego. Naambia Bunju mimi nakwenda zangu Rylands. Nishaona sasa hivi kichwa changu nakiona chepesi tu, washakata nywele zote. Bunju mwenyewe anambia do, hata mimi najiona kama nimerudi utoto. Mimi huyo mkenda zangu Rylands Babu Sefu. Da. Nimekaa ile Rylands siku ile, siku ya pili asubuhi asubuhi. Mimi manake na etikeli pale kwa Mr. Lee Kama leo sikufagia, ujue kesho nitatoka nje pale, nitaanza kufanya usafi.
Ufanye usafi.
Mimi nafanya fanya usafi, namuona Bunju anakuja. Tata, manake sehemu yenyewe iko kama ina kona, ile nyumba iko kwenye kona. Namuona mtu atokeza kwenye kona. Anambia njoo huku, ananiita yani, njoo kwa huku. Nikamwambia nenda tangulia hapo Guestville, mimi nakuja. Basi Bunju akaenda zake, mimi pale nikasafisha vizuri. Nikazoa mataka nikatia ndani ya dustbin, nikaenda ndani nikarudisha vitu vile. Nikatoka mimi nikamfuata Bunju kule dukani. Vipi wale si? Anaambia Ras Kadjole, sasa hivi tushaingia katika mlolongo mmoja wa ajabu. Nikamwambia mlolongo gani? Anaambia bwana, jana usiku kuna watu wamekuja pale geto, wamepiga risasi kutokea nje, wamepiga kwenye mabati ndani. Nikamuuliza, Anaambia kicha wangu, twenzetu kaone. Nikamwambia sasa leo hii hapa mimi nikitoka hapa nenda kazini, nitakuja weekend. Pale ilikuwa Jumatatu, maanake ile siku nilokwenda kule Gugu letu ilikuwa Jumapili kama leo. Akaniambia utakuja kweli Jumapili? Nikamwambia nitakuja, wewe niachie wiki nzima kwanza nipige kazi. Basi Babu Seif nikapiga kazi ile wiki nzima ile. Jumapili mimi nikatoka pale nikenda Gugu letu. Kweli nakwenda ile New Living nakuta risasi kama 4 zimepigwa kwenye banda lile. Manake nyumba zao tunaita michondoro. Kwa nje watu wanapiga bati, ndani unapiga singboard. Zile risasi zimepenya mpaka ndani.
Ndani.
Kenda nikagonga, Bunju akafungua, vipi? Ambia poa, simuona Ras Kadjole. Tukatoka tukaangalia vizuri. Kumbe imepigwa juu ya bati, imekuja imetoboa mpaka upande wa pili, imeenda kupiga kwenye ukuta chooni.
Upande wa pili.
Risasi 4. Nikamwambia Bunju sasa hii ananiambia bwana, hii wale wale watoto tuliowafuata NY17 na wale wenzao ndo wale walokuja kufa hapa uwanjani hapa. Nikamwambia sasa hawa tutaweza kuwajua vipi? Akanambia mimi Bunju bwana, mimi sina uwezo wa kuweza kuwajua hawa, lakini Ngulego anawajua. Bwana wewe tokea lini hujaonana na Ngulego? Ananiambia hii wiki nzima hapa hajakuja. Nikamwambia Bunju, twenzetu kwa yule kichaa wangu Mkondoe Sizwa we. Huyo jamaa alikuwa ex soja. Nadhani nishakwambia Babu Seif. Anatugea risasi.
Risasi nakumbuka wa jamaa.
Nikamwambia twenzetu, tukaenda mpaka kwa yule mshikaji. Kwenda tukamkuta. Basi tukamweleza ile story yote. Akatuambia nina wabongo man, mjaze Longulego haipo grand man. Anaambia yule Ngulego hayuko vizuri, hayuko vizuri. Hawa ni watoto wadogo. Yaani hawa watoto hawa wanakuja kupiga risasi kama hivyo ni watoto wadogo. Na hawa wale wenzao pale mlochoma na gari moto ndo wenza.
Wadogo.
Sasa jiwekeni tayari, manake hawa watakuwa wanawafuata huku huku Gugu letu.
Yaani mwe stand by.
Yani hao wanakuja huku huku, unaona hivi wamekuja sasa, muwe stand by, mkifanya masiara mtapoteza maisha. Naambia Bunju, sasa utaishi vipi huku? Anaambia kwanza Bunju anaambia Amani Kadjole, kwanza hapa inabidi wiki nzima mimi sionekane. Sasa ule mjomba anatuambiaje? Wena Ras Kadjole, anytime mda kwetu we are walk on the street you must have a spams. Anaambia wewe utakapokuwa unatembea muda wote lazima uwe na bunduki, lazima uwe na bunduki, na hawa watoto wanawajua nyinyi. Lakini sasa unajua nini kilichofanyika vizuri? Nikamuuliza nini man? Zozi nywele man ziambile. Akaniambia hizo rasta zilivyokatwa sasa hivi pia mmebadilika, sio vile muonekano wenu wa nyuma.
Mwanzo.
Nikamwambia grand, ananiambia hii grand man. Sasa uyabona man, wena utatelo vingei. Unaona haya makofia ya baridi ya mavingei ya.
Mavingea.
Nika nimechukua kanionyesha vingei.
Nikalichukua pale pale kwake, nikatinga vingei. Naambiaje sasa huku nyinyi mwe mnatembea usiku, mchana mwe hamuonekani. Nikaambia Bunju, hii kazi unayo wewe kwa sababu wewe si ndio unakaa huku. Anaambia mimi naama Woodstock. Naenda kukaa Woodstock au Salt River. Nikaambia vizuri. Sasa tukaongea na ule mshikaji Babu Sefu pale pale. Huyo mshikaji wangu Babu Sefu pale pale akanitolea kibebe gun. Yaani kuna bastola Babu Sefu inaitwa baby gun kama hapa tukinakaa hapa.
Vidogodogo vile. Risasi sita tu au nne hiyo?
Hiyo na risasi nne tu.
Nne, okay.
Kibebe gun kidogo tu. Yaani nikiweka hivi mkono Babu Sefu wewe ukioni.
Okay, nishavijua hivyo.
Mshikaji akanitolea ile bastola. Akaniambia wewe na man, wewe na ubra wangu. Mimi na nishale ibongo man. Philemon Mashangu kempu. Unajua hapo Morogoro ile kempu inaitwa Philemon Masangu. Da. Akaniambia tati ile Lois Pams. Na Baba Sefu sasa kutokana na ile hofu nimeshayakanyaga huyu Ngulego atumuo, ina maana katukimbia au vipi?
Namuona.
Ni kweli nikachukua ile bunduki nikajilodi Bunju na yeye bwana, mimi nikamwombea bunduki kwa yule jamaa. Jamaa anambia anti nazo manzi gani? Namuona anitolea macho. Nikamwambia Bunju twenzetu. Bunju mwenyewe anambia bwana mimi ninayo bunduki pia kule kwangu. Basi tukatoka tukarudi zetu geto. Nikamwambia Bunju, sasa imeshafikia wakati wa vita na watoto hapa kwetu sitapakimbia. Bunju anambia hamna kupakimbia.
Tupambane.
Sasa mimi narudi zangu Rylands, wewe wenda zako Woodstock. Yaani kila utakavyofanya, lakini hapa mtaani sisi tunatakiwa yani hii wiki yote tupotee, na tukianza kurudi tena tuwe tunakuja usiku tu. Bunju akanambia babu kubwa, basi vile nilipotoka kwenda zangu Rylands na mimi nikatoka naye, tukapanda isi moja, mimi nashuka Rylands, anakwenda zake town. Kweli Babu Sefu tukatembeza wiki mbili kule, hatujafika kule gugu letu.
Hamjafika.
Siku hiyo Bunju anambia tu, akanipitia kwanza, akaniongea na mimi kwenye simu, alafu akanipitia baada ya wiki mbili, anambia twenzetu gugu letu tukaone. Basi kweli tatata mpaka NY 11. Kwenda NY 11 Babu Sefu twakuta tena wametoboa, yani kama risasi 20 hivi. Yani walikuja usiku naambao wakapiga sana risasi, matobo kibao. Mama yule sasa anaingia pre.
Pressure.
Yani anaona kwamba hao wanaweza wanavyopiga hivi watu hamna humu ndani. Sasa hawa kuna siku wanaweza wakaja wakapiga hata kwenye mlango, kwenye vioo. Ikiwa watoto wamekaa sitting room ndani, haujui mtu kasimama wapi. Ngulego kumbe kaipata ile habari, kaambiwa na mamake. Siku tulokuja sisi Ngulego hayupo, tukaangalia pale, nikamwambia Bunju, hawa kuwaonyesha kwamba sisi na sisi tunaweza, hawa hamna kuwakimbia sana.
Tuwafuate kwa huko.
Twenzetu kwanza. Tukarudi zetu, nikamwa akaniacha Rylands akaenda zake Woodstock. Siku ya pili saa 12 jioni Bunju anakuja tena pale Rylands. Kanirushia message kwenye simu, kwenye page hiyo. Nikamfuata, kuna sehemu panaitwa Pizza Time. Nikaenda nikakutana naye, bwana vipi? Ananiambia twenzetu gugu letu leo. Leo nimehisi kitu fulani, twenzetu jioni. Nikamwambia subiri kiza kiingie. Kweli kiza kinaingia, naanza kutembea mpaka gugu letu. Sasa pale home kwetu sisi hatukwenda pale. Kuna nyumba ya pili inauzwa pombe ndani. Kuna midada kibao ya Kizulu. Maona Babu Sefu bwana, sisi tukaja huko. Pull over nimelivuta kapelo kama hii pull over, hata pale mtaani pia hawakujua kwamba sisi ndo tumeenda pa. Basi tukaingia mle baa na Bunju akaingia ndani. Ingia mle ndani ndo tunavua pull over. Ndo wale watu mle ndani sasa, hey, you rasta man. Hey, zi rasta man ziambile man. Bonge marasta. Mbuya ngapa. Bonela pa. Iskaya yenu man. Babu ya batu bale pa waishutile man. 3 time. Tina tu ya mamela ngapa man waishutile na spams. Wanaambia wanakuja watu wanapiga risasi pale kwenye nyumba yenu.
Kaambia bayeke man babandu. Indoni mwenzayo wanatuuliza sisi mmewafanya nini hawa?
Mm.
Kaambia nix man. Nothing we do for them. Sema wao sasa hawatuamini vile tunavyoambia hatujafanya kitu.
Mm.
Wanatuona si wao, yani kuna kitu tumefanya.
Waongo. Mm.
Sasa katika wale wale pale kuna mmoja ambia, urasta man.
Mm.
Teta nyani mdakwetu, teta nyani man. Yaani anambia ongea ukweli.
Ukweli. Shetani yani.
Teta nyani yani.
Mm.
Nyani nyani ukweli, anambia teta nyani rasta man. Anambia ongea ukweli rasta. Nikamwambia lo watubule wale ungulego watubule nga panze ground man. Naambia ungulego ndo aliwapiga risasi pale uwanjani. Ambia loi moto chiswayo na ngapanze.
Mm.
Nikamwambia ya, anambia ile gari ilochomwa pale. Nikamwambia ya. Hey, careful nina man. Waza watubula mfele ni. Anaambia kuweni waangalifu watawapiga risasi wawaue. Basi mimi Babu Sefu nilikuwa sio mnywaji wa pombe.
Mm.
Bunju yeye kaagiza pombe kali anakunywa, mimi nimekaa tuli. Basi kuna kitu likanambia nenda nje.
Mm.
Natoka nje naangalia natulia kiali cha hewa saa 2 usiku.
Mm.
Nikarudi tena ndani.
Mm.
Bunju akanywa tukarudi nje. Sasa tukawa tumekaa kwenye paveti za barabara.
Mm.
Barabara vile vitofali.
Mm. Vile.
Tukawa tumekaa kwa nyumba tunaiona ile pale, tumekaa kwa huku nyuma. Navuta sigara na kokteli yangu mkononi.
Mm.
Mara tunaona watoto watatu. Tena wametoka huku huku tulikokaa sisi wanatupita.
Mm.
Ile ni wametokea ni Waiteni huku. Wanakuja zao ta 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 watoto watatu. Nikamwambia Bunju, unaona watoto. Utamaduni wa South Africa saa 2 usiku hakuna mtu anayekaa nje ya nyumba kama vile Babu Sefu. Sisi tumekaa kwenye paveti, kibaridi kinapiga. Tunaona wale watoto hao wanakuja kufika pale. Wanatufikia sisi tu karibu. Moloeni majita man. Yaani sasa hizi machizi tukaambia moja molo. Kunjani askona man, unjani nina askona man. Rafuna kuwabona mam kwiri kwiri man, washalanga hapa man. Watu bule chomi zetu. Wanatuambia sisi tunataka tuwaone wageni hawa makwiri kwiri hawa wanakaa nyumba hii hapa, wameshatupigia risasi ndugu zetu.
Mm. Kwamba wametulia ndugu zetu,
Sisi tumekaa chini pa.
kumbe ndo wenyewe.
Nikamwambia moja. Nikamwambia moja bafu wetu. Moja hao wanateremka. Bunju anambia Ras Kadjole, umeona watoto hao? Ndo hao watoto sasa wanaokuja huku kutupiga risasi. Wanafika tu karibu na pale nyuma, mtoto kazama kotini tena.
Mm.
Be be be. Anapiga kule kule kenye ba. Sasa kwa huku nje kuna ukuta. Na maana huwezi kupiga chini, ukipiga unapiga ile nyumba ilivyojitokeza juu ile banda.
Mm. Mm.
Umeona Babu Sefu? Saa 2 hiyo bi mkubwa yuko ndani mule na watoto wengine. Basi ile be be be. Mimi na Bunju tukainuka pale. Hao tunawafuata sasa, tunawapita wenzao wawili wamesimama kando.
Mm.
Ambia majita, miambile wapi? Naambia tuambile shop man. Wanatuuliza sisi sasa mnakwenda wapi? Naambia tunaenda dukani. Basi Babu Sefu leta hapo. Wao. Sasa mwenzao akatoka pale anasogea kwenye michongoma ili apige vizuri ndani.
Mm. Mm.
Wale wote wanamwangalia mwenza.
Wenzao
Bunju kuniangalia mimi tu, kuniangalia mzee, nimevuta na mimi moto. Papa. Nina ubani nina. Ubraza ma. Yaani unaambia anataka azame sasa, unamtegemea yule alotoa bunduki kule anayepiga na wao na bunduki.
wana bunduki. Mm.
Babu Sefu alimpa hii ya kiuno. Be! Yule alokaa ndani kule Bunju naye kampelekea kule kwenye ukuta. Be! Huyu mmoja sasa hapa anataka kutoka unaambia nikakata Babu Sefu.
Ndio.
Akaburuzika chini, kuburuzika chini, anageuka anataka, yani ile kuanguka anataka achomoe Babu Sefu.
Achomoe.
Nikapeleka nyingine, unaambiwa. Bunju naye akapeleka nyingine. Naomba yule mtoto kasarenda pale chini, naomba kamata bunduki ile Bunju kamata. Yule sasa kule aliposikia risasi zinalia kadanda kwenye kile kikuta kaingia kule uani kwetu.
Mm.
Maona Babu Sefu bwana kaingia kule Sasa kuingia kule uani, manake ukuta zao si zile za kuchomewa za kuchomeka zile.
One. Eh.
Kuingia kule uani, si tukaona huyu kazibwa na ukuta huyu, sisi tulokuwa nje itakuwa rahisi kutupiga risasi. Katoka mbio tukakunja kona. Wale wawili sasa wako pale chini wanaburuzika, wamuita mwenzao.
Aburuzika.
Ola mjita iza batubule man, batutubule majita. Yule mchizi yuko ndani kule, mara namsikia anapiga risasi na pepe, lakini hajui wapi tuko sisi. Bunju unaambiwa, namwambia Bunju unaenda wapi? Anaambia mimi namfuata huko huko ndani. Mambo akaanza kuinama Bunju ta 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 ta, ta mpaka katika ule ukuta wetu, akaenda akazunguka kwa nyuma, kazunguka kwa nyuma, maanake hilo nyuma ni chinji letu, si la kutokea.
Kwa nyuma. Na kutokea
Unaambia alivyozunguka kwa nyuma, kazunguka kwenye lile banda kwa uani, si anamkuta yule mtoto kakaa ukutani anaangalia nje,
nje. Na nyinyi nyumbani kwenu mnajua njia chochoro zote mna.
njia za kupita, anamkuta kakaa anaangalia nje. Bunju anaambia Ras Kadjole, unaambia Babu Sefu alimpa hii risasi bwe.
Pasua kichwa.
Yule mtoto Babu Sefu, vitu vingine ninavyoongelea mwanangu, yani ndo maana hata ukiniambia ile South Africa sometime unaambia yule mtoto ile bwa, yani kaenda hivi, alafu hii shingo sasa ikawa imezuiwa pale kwenye ile paveti ile, na mikono kashika hapa, bunduki imedondoka chini.
Imening'inia. Kazi hiyo. Chini.
Naambia Bunju akaokota bunduki. Mama ndani mule watu wamejifungia, hakuna loto. Kumbe yule bi mkubwa ile kujifungia kashawaita poli, kabinjuka kikuta.
Polisi.
Bunju ananiangalia mimi, namuuliza oya, anaambia twende zetu. Watoto hapa nje sasa. Bunju anaambia mani Kadjole, mimi siachi hawa. Hao wangekuja kunipata nafasi wangeniua.
Wangeniua.
Anamalizia kichwa ya kichwa. Sasa mtaa wa nyuma una duka hilo la machizi, saa mbili mbili wanazisikia risasi. Wa South Africa ndo alivyo, hawatoki kwenda pale. Kama zinalia risasi pale, wao walipokane hapa, yani wako pale pale, wanatuona sisi tunakuja baba.
Tofauti na Wabongo.
Sasa nimevaa kofia, nimeteremsha puliover, nimeteremsha, tunakuja pale dukani. Sasa huku tunapokuja tunakuja pale dukani, wale wakajua hawa si ndio walopiga risasi huko. Inawezekana hawa wakawa watu wa mitaa mingine wanakuja kupiga risasi kwetu, wanakuja kuua mtaani kwetu. Unaambiwa wale watoto waliokaa pale wote, unaambiwa wakatoa, walikuwa watu kama sita, basi watu kama watano wote wakatoa bastola. Unaambiwa nina ubani nini nyinyi wakina nani? Unaambiwa ilibidi nitoe ile puliover na kapelo, nikamwambia mimi na urasta. Bunju naye marasta batini, anaambia ba majita wange napa isekaya mani wafuna kutubula tena. Naambia machizi wameingia pale nyumbani wanataka kutupiga risasi. Machizi bapu mangapi mani hao? Ano wanatuuliza sisi hao wametokea wapi? Tunaambia atiazi tena bapu mangapi hao?
Wapi ya?
Masambeni songe. Mbole machizi na wote wakaamka pale. Tatata kwenda kule kuangalia. Ai, hawa majita weni Y14 mtakwetu mani. Hao wanakaa ni Y14?
14 huko.
Unawajua unaambiwa. Hey, baya fela mani mwetu bule. Ambia masambeni majita. Basi unaambiwa tunaondoka tu barabara kubwa NY1 tunasikia gari ya polisi.
King'ora.
Wa! Machizi wanaambia masambeni man, tunaondoka. Baba. Kavuka reli tukaingia kuna kijiji kinaitwa Tambo Square. Sasa hivi na nikipiga simu naambiwa hiyo sehemu yote imejengeka, lakini wakati huo Babu Sefu ilikuwa machaka kama hivi.
Pori tu.
Naambiwa tukaingia kule Tambo Square. Wale machizi sasa waliokuwa dukani pa, wale wakarudi zao pale pale, kila mtu akasevisha bunduki, wakakaa tuli, wametulia. Wazee wakaja pale, angalia, angalia watu. Ikaitwa gari ya pasimoto, akachukua ile mizoga yao wakaondoka.
Mitatu.
Si tumekaa sasa kule chakani, naambia Bunju, hizi bunduki tutakwenda nazo wapi? Alafu hizi bunduki unajua hizi bunduki hao ukiwaona wana bunduki ujue zote hizi hazina leseni. Hebu twenzetu kwa wale machizi. Unavua Babu Sefu, tukavuka tena Nyenge, tukarudi mpaka kwa wale masee. Hey, nina bongo man.
Masela.
Indoni ambalegile man. Yaani tuliza nyiwa bongo kwa nini mkimbii? Kaambia tu abalegila ngapi man?
Tina tuzalenga hapa igugu letu man, tuyafelanga hapa man.
Takufa hapa na tazikwa hapa.
Tumezaliwa hapa na tutakufa hapa. Unaambia wale machizo katuangalia. Nina bongo mani, nina maskelemu. Yaani unaambia nyinyi wabongo nyinyi, nyinyi vichaa nyinyi. Yaani maskelemu, nina mzalo hapa man. I Cape Town. Naambia tuzale hapa na tufela hapa man. Hatumbalekile mtu man. Miyaza man. Hawa bandwana ba West Side ngaphansi. Watuambia hawa watoto wa West Side. Tina East Coast, yani wao ni East Coast. Wale wajomba na Ngulego genge lake lo East Coast. Ambe grand man miatubule man, i grand, yani poa. Niwapiga risasi. Waibonele lo ikakiadi. Yani unaambia hao wameona kwamba hii ni kakiadi. Sasa wazaamba kwa kelela machomi zao. Waambia watakwenda wataambia hao marafiki zao.